Kutokana na mabadiliko ya ulimwengu, serikali imesema inafanya kila namna kuhakikisha inawaandaa wanafunzi kusoma taaluma za teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Hatua hiyo inatokana na kile kilichoelezwa mabadiliko ya sera ya elimu iliyoridhiwa hivi karibuni yanahimiza matumizi ya TEHAMA katika ujifunzaji na ufundishaji. Na kwa sababu hiyo, Taasisi ya Elimu Tanzania TET imesaini mkataba wa makubaliano na Ofisi ya Elimu ya Gwangju Metropolitan GMOE ya Korea Kusini kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ushirikiano wa maboresho ya ujifunzaji na ufundishaji wa TEHAMA. Hayo yamezungumzwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa James Mdoe, ambapo amesema serikali inafanya kila namna kuhakikisha inaandaa wanafunzi watakaosoma TEHAMA.
Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutanika siku hii ya leo kwenye tukio hili ambalo ni muhimu sana. Na pili, niwakaribishe Tanzania wageni wetu wote wa Korea. Nafahamu mmeshakaribishwa na taasisi yetu ya elimu, lakini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niwakaribishe tena Tanzania. Tanzania ni mahali pazuri sana kwa kufanya kazi, lakini pia hata kwa kupata burudani. Mmesikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu akiwakaribisha kwamba Tanzania ndipo mbuga maarufu sana ya Serengeti inapatikana, ndipo mlima Kilimanjaro, mlima mrefu sana Afrika, unapatikana na mambo mengi mazuri. Lakini ukitaka kupata fukwe zenye mchanga mzuri sana, Zanzibar ni mwendo wa kwa kuruka ni kama dakika 20 tu utakuwa Zanzibar, lakini ukienda kwa boti masaa mawili hayafiki. Zanzibar kuna beach nzuri sana za kufurahi, lakini na maeneo mengine. Kwa hiyo karibuni sana Tanzania. Zenu ambazo mmepanga kukaa hapa, mtapata nafasi ya kutembelea vivutio hivyo ambavyo nimevitaja. Karibuni sana. Nafurahi kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja tangu tulipoanza mradi huu, na leo ni nafasi nyingine nzuri ya kuhuisha makubaliano yetu tuliyokuwa nayo ili tuweze kuendelea tena kuanzia sasa hadi miaka mitatu mbele. Sitapenda kurudia tena kuhusu mafanikio ambayo yalikwishapatikana wakati wa utekelezaji wa makubaliano yetu tangu tumeanza, bali ni washukuru kwa niaba ya katibu wangu mkuu, lakini na kwa niaba ya serikali kwa ujumla kwa msaada wenu ambao mmeutoa kwa shule zile mbili ambazo zimetajwa, na sasa tunapoenda kuanza tena tutaongeza shule mbili mbili kwa kila mwaka. Hilo ni jambo zuri sana na tunawashukuru sana. Mheshimiwa Gavana, na ujumbe wako na wageni wote waalikwa, kusainiwa kwa hati hii inaashiria azma thabiti ya kuboresha elimu hapa Tanzania na kuimarisha walimu na wanafunzi katika matumizi bora na sahihi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika ujifunzaji. Aidha, ushirikiano huu umekuja wakati mwafaka sana ambapo tunaanza utekelezaji wa mabadiliko ya mitaala, na hii ni baada ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 kuridhiwa rasmi. Labda kwa manufaa ya umma wanaotusikiliza, nieleze kwamba sera yetu mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 imeridhiwa rasmi kama tulivyotangaziwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu bungeni, na maana yake ni kwamba sasa tutaanza kutekeleza mitaala mipya na utekelezaji wake tutaanza mwaka 2024, lakini tutaanza na darasa la awali, tutaanza na Darasa la kwanza, darasa la tatu, na hii ni kwa ngazi ya elimu msingi, lakini tutaanza pia na kidato cha kwanza kwa sekondari, hatua ya chini, lakini kwa mkondo ule wa amali. Na mabadiliko haya yamesisitiza kwa kiasi kikubwa matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, na ndio maana nasema kwamba shughuli hii ya leo ya kuhuisha makubaliano yetu na Korea Kusini ni ya muhimu sana katika utekelezaji wa sera mpya. Kwamba na wote mmesikia kwamba ushirikiano huu una mambo makuu matatu, na ningependa niyarudie kwa msisitizo ili twende pamoja, kwamba itahusisha utoaji wa mafunzo kazini kwa walimu, lakini ushirikiano huu pia utahusisha utoaji wa vifaa vya TEHAMA vya kujifunzia na kufundishia, na pia kutakuwa na kubadilishana wataalamu, yaani exchange program ya wanafunzi na walimu wanaojitolea. Na maeneo haya ni muhimu kwa kweli katika kukuza na kuimarisha elimu na kuwawezesha walimu wetu na wanafunzi kuwa na mtazamo chanya katika matumizi ya TEHAMA kwa ujumla wake.
교육 관리를 뵙기가 어려운데 여기서는 차관님을 대신해서 이렇게 나와주신 거에 대해서 다시 한번 감사드립니다.
Kwa Korea kule kuonana na watu wa ngazi za juu za Wizara ya Elimu huwa ni ngumu sana, na tunashukuru, tunajua pia hata hapa itakuwa hivyo, lakini Naibu Katibu Mkuu umetoa muda wako, umeweza kukutana na sisi, tunakushukuru sana.
어제는 비가 와서 굉장히 철학적인 사색을 하게 했는데 오늘은 날씨가 화창해서 여러분의 뜨거운 날씨만큼 따뜻한 환영을 받는 것 같습니다.
Jana mvua ilinyesha, lakini walikuwa pia na muda mzuri, na siku ya leo hali ya hewa imekuwa nzuri na wanaona mmewapokea pia kwa upendo mkuu.
평소 오고 싶었던 나라, 개인적으로는 탄자니아에 올 수 있어서 너무나 기쁩니다.
Na ana furaha kubwa kuweza kufika Tanzania kwa kuwa Tanzania ni nchi ambayo yeye binafsi alipenda sana kufika.
언제 한번 킬리만자로를 가보나, 언제 한번 세렝게티 국립공원을 가보나 했는데 오늘 탄자니아에 왔지만 아쉽게도 갈 수는 없어도 이 기운을 받아갈 수 있어서 너무나 좋습니다.
Na mara nyingi huwa alitamani kutembelea mlima Kilimanjaro, kutembelea Serengeti. Japo safari hii hajaweza kufanya hivyo vyote, lakini kuwaona nyie na kufanya kazi hii imempa moyo mkubwa.
탄자니아는 감사합니다. 탄자니아는 기회의 나라이자 희망의 나라라고 생각합니다.
Na kwa kutembelea Tanzania, ninaona Tanzania ni nchi yenye fursa nyingi na nchi yenye tumaini.